Niwakumbushe waheshimiwa wabunge, tunapochangia basi muwasiliane na kiti. Nikikupa ishara kwamba muda tayari, iwe rahisi kuweza kumuita mwingine. Nilimuita Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, wakati huo Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga na Mheshimiwa Conchesta Leon Rwamlaza wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii. Naomba nichangie kwenye taarifa zetu mbili, hasa hii taarifa ya LAC. Mimi nikiwa sehemu ya madiwani kule ninapotoka, nianze na eneo moja la mwenendo wa bajeti na kiwango cha utegemezi wa mamlaka za serikali za mtaa. Na moja, nitambue ukweli kwamba halmashauri nyingi nchini kwa kweli zinajitahidi sana kukusanya mapato kwa kuzingatia makadirio ambayo wamejiwekea. Kwa mfano, ukiangalia huu mwaka wa fedha ambao CAG amefanyia audit 2020 2021, halmashauri zilipangiwa kukusanya shilingi bilioni 822.38 na zimekusanya bilioni 769.42 sawa na asilimia 94. Kwa zinafanya vizuri. Na kwa nini? Ukibenchmark na serikali kuu, TRA ilipanga kukusanya trilioni 17.599. Ilipanga kukusanya trilioni 20.326, ikakusanya trilioni 17.599 sawa na asilimia 86.6. Kwa hivyo tukilinganisha kiufanisi na kitakwimu, halmashauri zetu zilifanya vizuri kuliko serikali kuu. Na hili ni muhimu tukaliona, kwa sababu tunaona tu zile upande wa udhaifu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba changamoto za halmashauri zetu sio uwezo wa kukusanya. Changamoto kubwa ni ufinyu wa vyanzo vya mapato. Hii ndio changamoto kubwa ambayo inatukabili. Na ndio maana katika shilingi trilioni zaidi ya 34 kwenye bajeti ambayo tunaijadili, halmashauri zote ukikusanya kwa pamoja hata trilioni moja haziwezi kukusanya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Tunategemea tu leseni za biashara, service levy, leseni za vileo, vibali vya ujenzi na vibali vya sherehe kwa wale wanaokaa mijini na kwenye manispaa na vijijini. Ukienda vijijini huko wanategemea ushuru wa mazao na kadhalika. Sasa hivi vyanzo ni vidogo, ni vifinyu, haviwezi kuifanya halmashauri itekeleze jukumu lake sawa sawa kama ambavyo imewekwa katika katiba. Chanzo kingine tunafahamu ni ruzuku. Lakini CAG anasema nini kuhusu ruzuku ambazo zinapelekwa kwenye halmashauri? Mambo matatu. Moja, kuna halmashauri kama 19 ambazo zenyewe zimepokea ruzuku zaidi ya bajeti yao, kiwango cha shilingi bilioni 47.19, na ipo kwenye taarifa ya kamati yetu. Pili, kuna halmashauri 163 zenyewe zimepokea ruzuku chini ya bajeti yao, yani imepungua kwa shilingi bilioni 312. Lakini tunazo halmashauri 144 ambazo zenyewe hazikupokea kabisa ruzuku ya matumizi ya kawaida ambazo zinakuwa sawa, hazikupokea kabisa. Maana yake nini? Maana yake ruzuku kimsingi ni hisani. Hakuna formula inayotoka hazina inayotumika kugawa ruzuku. Inategemea na pengine na bidii ya mkurugenzi mwenyewe, inategemea na meya anaongea vipi na hazina. No maelezo pekee tu, lakini kwa nini tuwe na variable ya ugawaji wa ruzuku? Hii ni hisani. Je, ni sahihi sisi kama bunge hili tuendelee kutegemea hisani ya ruzuku, au tuweke utaratibu mzuri ambao kuna formula inaeleweka? Na nchi nyingi zimeshaweka. Nchi nyingi zimeweka vizuri kabisa formula kwamba kila jimbo linapata shilingi ngapi kwa utaratibu upi. Wamefanya hivyo South Africa, wamefanya hivyo Nigeria, wamefanya hivyo juzi wenzetu Kenya kupitia sera yao ya devolution. Kwa hiyo nataka niweke hiyo observation ambayo nadhani ni muhimu sana sisi kama bunge tukaelewa na tukaizingatia. Sasa mwenyekiti, nataka nipendekeze kutatua hili tatizo, kwa sababu tupo kwenye kikao hiki cha ili bunge hili hapa, tuishauri serikali, tunataka kuweka maazimio ili tukasimamia utekelezaji. Naomba nipendekeze mambo matatu, na naomba mwenyekiti wa kamati kama itampendeza achukue mapendekezo.
Kama ninavyosema kama ifuatavyo. Kwa kuwa halmashauri zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa fedha, mapato kwa ajili ya uendeshaji na miradi ya maendeleo, na kwa kuwa ruzuku kutoka serikali kuu imekuwa haiendani na bajeti za halmashauri na mara nyingi haipatikani kwa muda mwafaka, na kwa kuwa vyanzo vingi vya mapato vya kodi vipo kwa serikali kuu, na hii nifafanue Mheshimiwa Mwenyekiti, vyanzo vingi vya mapato katika halmashauri vilienda TRA. Tulikuwa tunategemea sana property tax ilienda, na juzi juzi tumenyang'anywa ushuru wa mabango na yenyewe hatukusanyi tena, na haieleweki sasa nakusanya TANROADS au TRA, lakini halmashauri zilinyang'anywa kukusanywa hiyo. Kwa hivyo, na kwa kuwa kwa hali hii imekuwa ikiathiri uwezo wa halmashauri katika kutekeleza wajibu wake wa kisheria na kikatiba. Hivyo basi bunge linaazimia kuwa namba moja, bunge liweke utaratibu wa kisheria na kikanuni wa kugawana mapato ili kwamba sehemu ya mapato ya kodi yatarudi katika halmashauri. Kwamba kama serikali kuu tumekubali kwamba TRA ndio professional tax collectors, lakini TRA haiwezi kufanya makusanyo ya property tax bila kushirikisha halmashauri. Tukubaliane kwamba sehemu ya kodi hiyo irudi halmashauri kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika halmashauri, ili utaratibu wa kupata hizi fedha uwe ni wa haki na wa kisheria kulikoni kusubiri hisani ya hazina. Kwa hilo la pili, kwa kuanzia katika mwaka wa fedha ujao, 40% ya mapato ya kodi ya majengo na ushuru wa mabango irudi kwenye halmashauri husika. Hilo ni pendekezo la azimio namba 3. Na la mwisho katika hili, serikali iweke utaratibu na vigezo vya wazi vinavyotumika katika kugawa ruzuku kwa halmashauri ambazo hazina vyanzo vya uhakika vya mapato kwa ajili ya uendeshaji na miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ni mapendekezo matatu ambayo nayatoa katika kuboresha jambo hili ili halmashauri zetu ziwe na uhakika wa mapato na kwamba utolewaji wa ruzuku ufanyike kwa mujibu wa sheria kuliko sasa ambavyo tunaona kabisa halmashauri inapata hii ingine haipati. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo limeibuka kwenye taarifa ya CAG na bahati mbaya sijaliona kwenye kamati zetu, ni swala la mfumo wa udhibiti wa ndani, usimamizi wa vihatarishi na mfumo wa utawala bora. CAG katika ripoti yake ameibua jambo kubwa sana, ukurasa wa 8 mpaka 13, anasema changamoto za mfumo wa uendeshaji wa serikali za mitaa. Amehoji kile ambacho anaita mwingiliano kati ya madiwani na mamlaka za utendaji. Amebainisha kwamba madiwani wamekuwa wakishiriki katika shughuli za kiutendaji za mamlaka, ikiwemo kwa mfano wenye viti na mamea kusaini mikataba, na ameona hili jambo sio zuri. Sasa hili tumrejeshe CAG kwenye ibara ya 145 na ibara ya 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumrejeshe CAG kwenye sera ya ugatuaji, devolution, decentralization devolution ambayo tulipitisha mwaka 96. Tumrejeshe pia kwenye sheria mbili ambazo zinaongoza Local Government Authority. Mamlaka ya serikali za mtaa ni serikali kamili na zipo chini ya madiwani. Kwa hiyo ni jambo la muhimu likaeleweka. Na waheshimiwa wabunge hapa, sisi ni madiwani na zile lawama zote ambazo tunazitupa halmashauri ni za kwetu. Sisi ndio wasimamizi, sio tu wasimamizi, sisi ni waendeshaji wa halmashauri. Tofauti na serikali hapa. Unaweza kulaumu serikali kuu hapa kwa sababu sisi ni washauri tu, lakini sisi ndio waendeshaji na wasimamizi wa halmashauri kisheria. Sasa kiuhalisia, hiyo tutajadili siku nyingine kwamba kweli sisi tuna nafasi kiasi gani hivi kati ya DC na mkurugenzi. Mkurugenzi akiagizwa, akipewa maelekezo na DC na nyie, anafuata ya nani? Hili tulijadili siku nyingine, lakini kwa sasa tuseme kwamba waheshimiwa wabunge, sisi ni madiwani, zile halmashauri zipo chini yetu, na kwa jambo hili CAG sio sahihi. Kwa azimio hapa ni kwamba serikali iongeze kasi katika utekelezaji wa sera ya ugatuaji na kuwajengea uwezo wa kutosha madiwani Na kwamba irudishe mamlaka ya madiwani dhidi ya watumishi. Hili ni jambo la msingi kwa sababu sasa hizi madiwani kwa kweli mamlaka dhidi ya watumishi ni madogo sana. La mwisho, kwa sababu ya muda nisikia kengele hapo. Hili ni la wananchi wa Ubungo kule.
Nimekuongeza dakika 2 Profesa.
Au barikiwe. Asante mwenyekiti. La mwisho, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, tunao mradi wa DART Dar es Salaam, mradi muhimu unatusaidia sana na tunaupenda. Lakini naomba katika swala la kutoa maeneo ya wananchi wazingatie sheria ya fidia, wala wasifanye vinginevyo. Zoezi liwe la wazi, liwe shirikishi kama sheria inavyotaka. Sasa tuna mgogoro pale Ubungo Kisiwani, wana kaya 91 zinataka kuondolewa. Uthamini ulifanyika katika utaratibu ambao haueleweki, wananchi wamelalamika. Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 7.8 kwa ajili ya fidia, lakini watu wa DART wameshindwa kusimamia utaratibu mzuri wa kuweka utaratibu pale kwa ajili ya fidia. Naomba Mheshimiwa Waziri, tumezungumza hili, naomba ulifuatilie ili wananchi wale watendewe haki, wapishe mradi, fidia ilipwe kwa mujibu wa sheria. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa dakika moja iliyobaki nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kupongeza sana kamati zetu mbili kwa kazi kubwa, ripoti zao ni nzuri sana. Na tupongeze vile vile halmashauri zetu kwa sababu kwa mara ya kwanza wamepata hati inayoridhisha 96%. Ukicheki miaka mitano hiyo rekodi haijawahi kuvunjwa. Kwa hiyo ni jambo jema, halmashauri zetu zinafanya kazi katika mazingira magumu, tuwatiwe moyo, tuwasimamie wafanye vizuri zaidi. Pale wanapofanya vizuri tuweze kuwatia moyo. Kwa ni jambo zuri ambalo nidhani kwamba ni muhimu likazungumzwa. Hii ni sawa na waliopata kwenye upande wa serikali kuu. Lakini la mwisho, bahati mbaya mapendekezo mengi hayatekelezwi yale ya CAG, na CAG analalamika kwa mapendekezo mengi yamekaa bila kutekelezwa. Na azimio moja tupendekeza hapa ni kwamba pengine kuanzia mwaka ujao wa fedha, pale ambapo mamlaka ya serikali za mitaa au mamlaka ya serikali kuu haijatekeleza angalau 50% ya mapendekezo ya CAG, watu hawa waitwe kwenye kamati yetu ya haki na maadili, wajieleze na hatua stahiki zichukuliwe ili tuokoe fedha za wananchi wengi. Haya malalamiko mengi ambayo tunatoa hapa, CAG ametoa mapendekezo namna ya kushughulikia, watu hawatekelezi. Na bahati mbaya hawajachukuliwa hatua yoyote criminal, kwa sababu CAG report sio criminal document. Ni jambo nadhani kwamba sisi kama bunge watu hawa waitwe. Kama mtu anaweza akaitwa kwenye kamati kidogo tu kule kwa kosa dogo, kama amefuja fedha za wananchi aitwe kwenye kamati yetu ya haki na maadili ili ajieleze. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana. Nilimuita Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.